Jana ndugu zetu wa Palestina wa West Bank waliungana wakawa wanatembea na mabango yale ya picha yakiwa yanamuonyesha Rais Vladimir Putin pamoja na Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Sasa hapa tunapata picha. Unajua raha ya huu, yani faida ya inayopatikana pia katika hivi vita vya Israel na Palestina, inatoa mwanga kwa watu duniani kujua kwamba, kwa Waislamu kujua kwamba sehemu gani kuna unafiki, na inatoa mwanga pia hata kwa Wakristo kujua kwamba sehemu gani kuna unafiki. Wakristo watapata picha ya kwamba lile taifa sio taifa teule la Mungu, kwa sababu wanaona jinsi ambavyo jamaa wanawashambulia hata baadhi ya makanisa yaliyopo pale Gaza, wanapasua makanisa, wanapiga ile misikiti, ile hospitali za Kikristo pale Gaza bila uoga wowote. Hali kadhalika pia wanaona namna gani ambavyo jamaa wanafanya uchafu duniani, wanavyofanya mambo ya ushoga. Kwa hiyo wanapata picha. Hali kadhalika kwa Waislamu tunaona nchi gani za Kiislamu zimeonyesha kuunga mkono kuwatetea ndugu zetu wa Kiislamu pale Palestina. Hakuna zaidi ya Iran, ambao sisi tunawaita tunasema tunawaita kwamba wao ni sio Waislamu kutokana na kuwa katika hali ya Ushia. Tunaona pia. Kwa hivyo kubwa zaidi ni kwamba jana palikuwa pana Waislamu pale West Bank wameshika mabango yenye kuonyesha picha ya Rais Vladimir Putin. Tukumbuke kabla ya hapo Rais wa Urusi Vladimir Putin aliweza kufanyaje? Kutoa kauli kuwatishia wale Israel, kuambia kwamba lau kama wataenda kufanya operation yao ya ground ile, waende face to face ile waliosema wataingia ya ardhini, basi uhusiano kati yao na Urusi utatetereka, utakatika. Ndipo tunaposhuhudia saizi Israel imeahirisha operation yake ya kwenda chini, yani operation ya ardhini. Ndio maana wanashambulia kwa kutumia mabomu juu, ndege basi. Sasa hawa mbona hawa Urusi wanawema sana na sisi? Mbona kama wanawema sana na Waislamu wa pale Palestina? Maana tunawaona kwamba ni Waislamu wengi tunawaona kwamba wao jamaa ni Wakristo. Wakristo gani wanawema sana na sisi? Wakristo gani wanawema sana na sisi? Bila shaka kwa nyuma kwenye darasa zetu tushazungumza sana kuhusiana na kundi la Wakristo wa Orthodox, kwamba ndio kundi ambalo lipo katika ile mila ya unaswara, ile lipo katika njia ile ya unaswara sahihi kabisa, ile mfano wa ule wale kina Najash. Manaswara hawa ambao wapo katika mrengo kina Najash ndio ambao tuliruhusiwa katika Suratul Maida aya nambari ya 5, bila shaka tuliruhusiwa kula vyakula vyao, vichinjo vyao, tukaruhusiwa pia kuoa mabinti zao ikiwa tutawapenda, tukaruhusiwa pia kuwaoa. Sasa mabaki baki yao ndo hawa ambao leo wanaitwa Orthodox Christians, ambao makao makuu yao yako pale Russia. Hawa ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa kipindi hichi tunatakiwa tuwe tuko nao bampa tu bampa. Ukirejea kwenye hadithi inayopatikana katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2920, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema kipindi hichi hapa kabla ya kiyama kusimama patatokea watu 70,000 kutoka katika Bani Ishaq. Na mara ya kwanza kabisa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amewafananisha manaswara, maana manaswara na wanatokana na Ishaq. Kwa hivyo amewaita kwa jina la mzee wao ambaye naye alikuwa ni wanaomfuata kwa mila. Kwa kawaita kwa Bani Ishaqa, hawa ni manaswara. Anasema hawa manaswara wataungana na Waislamu, watakwenda kuikomboa mji, kukomboa mji ambao upande uko baharini, upande upo nchi kavu. Kwa jiografia ya leo mji huo ni Istanbul pale Uturuki. Watakwenda kukomboa ile Uturuki kwa sababu sasa hivi Uturuki ipo katika umoja wa NATO, na NATO ni Yajuj wa Majuj tushasema. Kwa hivyo inabidi ikombolewe, na tutaungana na hawa Bani Ishaqa ambao kwa sasa sisi tunasema makao makuu yao yako pale Russia. Kwa sababu sasa hizi ukiangalia pia katika mazingira ya dunia tulionayo, wale ndio wana Super power nation, wana nguvu kubwa sana kijeshi, kinini. Kwa hiyo ni dhahiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana gain. Kwa hiyo mimi naona kabisa kuna mwanga mbele yetu baada ya kuona Wapalestina nao wameamka, wamegundua kwamba saizi nini inabidi tufanye, nini tufanye ili tuweze kupata amani katika hili eneo. Ndio maana wameanza kuungana na Russia ili waweze kupata support. Wanajua tu hapa tukihamia huku tutapata ahueni. Kwa ndugu zangu, hicho kitu nafikiri kimeeleweka, kimeshaeleweka tayari. Kwa hiyo saizi ambacho kinaendelea pale, mimi naona kabisa kwamba ni lau kama Urusi atachukua hatua ya kuweza kuwa protect Palestina, basi hamna kinachofuata zaidi ya vita vya tatu vya dunia, kwa sababu hawa jamaa NATO pamoja na Marekani, hawa magharibi pamoja na Marekani, kiu kubwa yao ni kuweza kuchukua lile eneo. Kwa hiyo endapo patatokea mtu atakayeweza kuweka kizuizi lile eneo lisichukuliwe, basi itakuwa ni vita. Kwa hiyo lazima vitapiganwa vita, na last minute, dakika ya mwisho, muda wa mwisho kabisa, vita hivi vya tatu vya dunia tunaelekezwa dhahiri ya kwamba mara ya kwanza atakayeshinda ni Urusi, ambao kiasili wao ndio Rum. Rejea katika sura Rum, Allah anasema hakika Rum wameshindwa. Mwenyezi Mungu hapa anatuelezea kushindwa kwa Rum, vile vita vya kwanza ambavyo walipigwa wakasababishwa mpaka wakaondolewa ule mfumo wao wa Byzantine Empire, ile dola yao ya Kikristo, wakaletewa mfumo wa USSR au Umoja wa Kisovieti. Huko ndio kushinda kwao. Lakini Allah anasema baada ya miaka michache Rum watashinda katika nchi iliyo karibu nao, yani watakuja kushinda tena katika nchi iliyo karibu nao. Tunashuhudia hizi nchi ambapo karibu nayo katika vita ni Ukraine, na akishinda Ukraine manake ameshashinda mpaka na hawa wa magharibi. Kwa sasa hivi kuna hatari mbili kuelekea vita vya tatu vya dunia. Ya kwanza ni pale Ukraine, nao pia inanukia kuelekea vita vya tatu vya dunia. Ya pili ni huku Israel. Endapo Urusi ataamua kumlinda Ukraine kwa nguvu, basi lazima patapigana vita vya tatu vya dunia. Kwa hivyo mwisho kabisa vita hivi mshindi atakuwa ni Israel, ambapo Dajjal ndio atakaweza kuja kuwa support ili wamuamini kwamba ndiye Masihi mwisho kabisa. Kwa hivyo all in all, ndugu zangu, tupo katika wakati wa mwisho, yaani tupo katika kipindi cha mwisho kabisa kuelekea katika kiyama. Kwa hivyo ni bora tumeongea haya ili watu wengi pia wajue nini ambacho kinaendelea kwa sasa pale. Naamini pia imekuwa mwangaza kwa wengi, japo kuna wengine watakuwa na maswali mbalimbali. Usisite kuuliza kwenye comment, uliza, tutajibu inshallah, uliza tu. Na wale ambao wanapinga hichi pia hatuwazuii, lakini sharti tuleteni mbadala wa hichi ambacho sisi tunakizungumza. Kama mnaona sisi tuko kombo, tumepotea, ndo sharti, yani ndio kitu kizuri hicho. Kama unaona mtu amepotea, ni bora wewe ukaleta kile ambacho ni sahihi ili uweze kumtoa kwenye upotofu umuingize katika haki. Assalamu alaikum.